Jemedari Said Kazumari ameutaka uongozi wa Simba umpe adhabu Sadio KANOUTE kwa kumchezea rafu mchezaji wa Azam FC kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali ambapo Simba ilipoteza mchezo huo na kuondoshwa kwenye michuano hiyo. Na katika mchezo huo Sadio KANOUTE alionyeshwa kadi ya pili ya manjano iliyopelekea kadi nyekundu na wachezaji wa Simba wakacheza pungufu huku wakiwa nyuma kwa goli 2-1. Jemedari Said Kazumari yeye ameandika, Puti wa Simba anastahili adhabu kutoka kwa klabu. Sadio KANOUTE unajiuliza alikuwa anafikiria nini wakati anafanya ujinga huu? Alikuwa anajifikiria yeye au alikuwa anaiweka mbele timu yake iliyokuwa nyuma kwa bao 2-1 wakati anafanya ulofa huu, ili hali yeye alikuwa na kadi moja ya njano? Hivi sivyo namna ambavyo mchezaji muhimu anayejielewa na mwenye kadi ya njano anapaswa kucheza. Unakuwaje na kadi ya njano halafu unapiga mateke namna hii na timu yako iko nyuma? Achilia mbali kukosa mchezo mmoja wa ligi kuu, lakini Simba kama klabu inafaa kumwadhibu KANOUTE kwa kushindwa kuweka beji ya klabu mbele ya kujifikiria yeye binafsi. Alikuwa anajifikiria yeye kumchapa mateke fundi James Akamiko ambaye alifunika dimba kuliko maslahi mapana ya klabu. Nimejiuliza sana kama zogo hili angefanya mchezaji wa ndani ambaye sio Puti wa Simba, fanya angekuwa Jonas Mkude huyu sasa au Erasto Nyoni tu. KANOUTE anafaa kuwaomba msamaha wenzake, wapenzi na wanachama, viongozi wa benchi la ufundi kwa utoto huu. Sio Imaji Kajula akishampa faini umma uarifiwe. Hawa watu mnawapenda sana, baadaye wanawapanda kichwani. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akiutaka uongozi wa Simba umpe Sadio KANOUTE adhabu mbali ya adhabu ambayo aliyopewa kwa kuoneshwa kadi ya pili ya manjano ambayo ilipelekea kadi nyekundu, lakini uongozi kama uongozi umpe adhabu. Hilo ndio andiko la Jemedari Said Kazumari. Je, wewe una maoni gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.